Naam, nakupata vyema kabisa mwenzangu Rashid ukiwa pale studio. Tuko katika eneo la Busia na kama tunavyotambua ni kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta aliagiza kwamba mtu asipatikane nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Naam, tunaenda kuzungumza na wananchi wa eneo hili la Busia ambapo kumesemekana kwamba ama kuna fununi kwamba wananchi wameweza kudhulumiwa kwelikweli na wanapolisi. Naam, tuende moja kwa moja kuzungumza na wananchi hawa. Tuende nami mtazamaji. Naam, mtazamaji, tumefika kwa moja kati ya waathiriwa wa janga hili na tunaenda kuzungumza naye ili atuelezee nini kilichotokea, kwa maana ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana. Tujiunge nami. Naam, habari yako mwenzangu?
Mi mzima.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Odhiambo.
Odhiambo.
Yeah.
So Odhiambo, tuelezee nini kilichotokea mpaka ukajipata katika hali hii.
Sasa mimi jana kutokea saa 1 ikiwa imefika saa 1 ikiwa imeenda vile, so nilikuwa nimetoka Kisiagi. Sasa katika zile harakati za kuharakisha harakisha ndio nisipatane na mapolisi, sijui rungu hadi ilitoka wapi. Nikasikia rungu moja nimegonga kwa kichwa, huwa
Nao nikuulize Odhiambo, nani aliyekugonga?
Hadi simfahamu. Juzi ile masaa niligongwa nikapoteza hadi fahamu, nimejipata tu saa 8 usiku naamka.
Kwa hivyo tuseme ni polisi alikugonga au mwizi au nani?
Kwa fikira zangu nadhania ni polisi. Juu ile masaa yenye rais alikuwa ametuambia tusipatikane nje saa 1, nina uhakika ni polisi.
Naam, so Odhiambo, utawaambia nini mapolisi hao? Utawapea udhia ama uwasia upi wa mapolisi hao ambao wana tabia za kinyama za kuwachapa wenzao kama?
Sasa ile ningetaka kuambia mapolisi, hata kama kuna ile mikakati yenye rais ameweka ile ya kutotoka nje baada ya saa 1, wazingatie. Si ati ukichelewa dakika moja, saa 1 imefika dakika moja unaanza kupikwa, unapelekwa hivi nini nini. Hiyo sio poa.
Naam, shukrani sana Mr. Odhiambo. Naam, huyo ni mmoja kati tu ya waathiriwa wa janga hili. Wacha tunaweza kuzungumza na mwingine pia aweze kutuelezea nini kilichotokea. Jiunge nami. Unyama wao kwa kuwapiga Wakenya wenzao na wananchi wenzao kitutu. Naam, ndugu yangu karibu. Naam, habari gani?
Mzuri sana. Yeah.
So hii ni Citizen TV. Hebu ambia watazamaji umetoka wapi?
Mi naitwa Bogo ama Baba Budhia. Mi nimetoka kutolea Baba Gikonyo mbolea juu ananichotanga kakitu.
Naam, Baba Budhia.
Yeah.
Hebu elezea Wakenya nini kilitokea hadi ukajipata katika hali kama hii?
Sisi ni wale ulisikia tulipigwa na polisi juu ya kukaa nje hadi saa 1. Juu kile kitu ilifanyika hapo ni ile mimi nilikuwa nimekaa pale Mongezo, ilikuwa 6 kitu 6:40 hapo. Sasa ndio Kinuthia akakuja mbio, hey, juu kasala likameingia sasa amelipwa. Sasa akakuja akaniambia, "Bogo, Bogo, Bogo, twende tukakunywa supu na motura pale kwa Kirio." Sasa hapo ndio saa tukaharakisha, tukaharakisha, tukaharakisha. Kumbe giza ilikuwa inaingia. Sasa na ni ile saa sisi tunaona sasa motura hatuwezi kosa kukula. Sasa kumbe ilifika saa 1 tukiwa hapo. Sasa hapo ndio Kinuthia akaangalia hivi Kimwena hivi akaona mapolisi. We, ile rungu alipigwa mi hata nilishtuka juu nilisikia amegongwa rungu. Hua! Sasa hapo mi na mi sasa mi nijaribu kuruka, nijaribu kuruka, nijaribu kuruka, wakanishika. Sasa hapo ndio nikaingizwa kwa sufuria ya supu. Fu! Sasa hapo ndio sasa nikaanza kushtuka, nikaanza kushtuka, nikagongwa, nikagongwa. Mi hata nimepatana na nyinyi nikitoka kwa Wadhiongo.
So Baba Budhia, hebu wape usia wanapolisi, utawaambia nini?
Yeah. Wanapolisi mi naweza waambia kitu moja. Hivi venye mnapiga watu siku zenyu zinahesabiwa.
Naam, asante sana Baba Budhia.
Yeah.
So wanapolisi kwa kweli wamekuwa watu ambao ni watesa wenzao, wanawachapa wenzao kitutu, kwani wanadhani kuwa hao si watu. Naam, wacha turudi kwako studio Rashid.